Yes, mtazamaji wa MwanaHALISI TV, karibu sana. Ni wakati mwingine wa kukuletea story mbalimbali za burudani ambazo zinatokea kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuwa haumfahamu, basi nataka nikufahamishe kuhusiana na mwanadada huyu mnenguaji, lakini pia ni maarufu kupitia mitandao ya kijamii hususan kwenye mtandao wake wa Instagram. Si mwingine namzungumzia Masha Love, ambapo kwenye Instagram yake utampata pia kama Masha Love TZ. Sasa mwanadada huyu hapa ambapo tunazungumza hivi sasa yupo kule katika jiji la Istanbul nchini Turki, I mean nchini Uturuki, ambapo sababu kubwa iliyompeleka kule kama jinsi ambavyo ameelezea kupitia mtandao wake huo wa Instagram, ameenda kwa ajili ya kufanya plastic surgery, yani ameenda kufanya upasuaji wa baadhi ya maeneo ya mwili wake kwa ajili ya kurekebisha vile ambavyo anaviona yeye haviko sawa. Sasa tunavyozungumza hapa tumeona Masha Love akishare picha na video mbalimbali kupitia mtandao wake wa Instagram akiwa huko Uturuki.
Watanzania jamani, leo ndo naingia kwenye surgery ya kufanya maziwa na shepu.
Ya niye öyle diyorsun? Kimse yok vallahi, herkes çıktı.
Naombeni mniombee dua kwa Mungu.
Yok ya.
Leo ndo nakata maziwa, natengeneza urefu.
Yok ya. Nasıl kusura bakma. Kapat.
Ah.
Kapat.
Nimefika hapa kilo yangu ina nini? Titi gani tena Masha manyonyo yote yatakuwa haipo. Leo ndo naingia kwenye surgery jamani.
Tunakuacha umejua.
Nalala hapa, naombeni mniombee dua Watanzania, nawaomba jamani. Mimi ndo nakata haya maziwa, nabaki na chuchukonzi. Natengeneza shape, nataka niwe na shape kubwa, natengeneza na urefu.
Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend kupitia mtandao huo ni baada ya kuachia video akionekana yupo kitandani amevalia shuka jeupe akiwa na bandage mkononi, huku akilia kwa uchungu kwa kuambia Watanzania na baadhi ya marafiki zake na ndugu zake waweze kumuombea, kwani tayari amekwishafanyiwa operation hiyo ama upasuaji huo wa kuondoa baadhi ya maeneo ama kupunguza kwenye mwili wake. Sasa kikubwa kilichompeleka yeye mwenyewe amesema kwamba anataka kupunguza matiti yake ambayo yuko nayo, lakini pia anataka kuongeza muonekano wake wa shape, anamaanisha shape yake, lakini pia na urefu. Sasa sijui kama inawezekana pia kwa njia plastic surgery unaweza pia kuongeza urefu kwa namna moja ama nyingine. Mimi si mtaalamu sana, utaniambia wewe kama inawezekana. Sasa kama jinsi ambavyo nimekuambia, hiko ndo kitu kikubwa ambacho kimempeleka huko Uturuki. Lakini mpaka sasa hivi ameshasema tayari amekwishafanyiwa upasuaji huo na yuko sawa, lakini anaonekana yuko na maumivu kwenye hii video ambayo imekuwa ikimuonesha.
Kwa dua zenu, namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri. Familia yangu huko mlipo, mimi niko salama.
Masha alifahamika kwa unenguaji na namna ambavyo amekuwa akijihusisha na watu maarufu, kwa namna jinsi ambavyo amekuwa akicheza ama akifanya mambo yake kwa njia ya uhuru zaidi. Naam, Masha Love pia hivi karibuni ameonekana kuwa karibu sana na lebo ya WCB na watu kutokea WCB, lakini pia tumeweza kumuona kwenye nyimbo ya Zuchu ya Nyumba Ndogo akiwa kama video vixen mule na vituko ambavyo ameonekana akivifanya. Swala la plastic surgery limeendelea kuja kwa kasi hasa nchini Tanzania baada ya kuona baadhi ya watu wakifanyiwa, wengine wakikubali na wengine wakikataa. Tumeona kwa Masha Love tayari yeye ameclear na kuweka wazi kwamba kilichompeleka huko ni kwa ajili ya kufanyiwa upasuaji wa baadhi ya maeneo ya kwenye mwili wake, na ambapo nimekwisha kwambia ni sehemu zipi na zipi ambazo anafanyiwa. Tuendelee kumwangalia na kujua, je, ni kweli hizo sehemu zitaonekana jinsi ambavyo yeye anataka. Kama nilivyokuambia, Masha amefahamika kutokana na namna ambavyo amekuwa akiwa huru na kuyaonyesha matiti yake na kuwa na kujiamini kutokana na jinsi yalivyo. Sasa naona ameamua kwenda kuyarekebisha ili aweze kujiamini zaidi. Tuendelee kufuatilia MwanaHALISI TV kwa ajili ya kukupa update. Hizi ni burudani kutokea MwanaHALISI TV. Mimi ni Matilda Peter.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.